Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kama wewe ni mdau mkubwa wa football Tanzania, basi hizi sura ambazo niko hapa nazo hapa mbele zitakuwa si ngeni kwako, na watu ambao wamekuwa wakitokea kwenye kila mchezo, si wa Simba peke yake, kwa sababu umeona wamevaa jezi za Simba kadhani ni mashabiki wa Simba. Yes, ni mashabiki wa Simba, lakini na watu ambao wanaipenda football. Kila sehemu ambapo kuna tukio la kimpira, basi mara nyingi umekuwa ukiwaona. Mimi nawafahamu kwa majina yao binafsi, lakini huenda wewe kama mtazamaji wangu wafahamu. Nataka umsikie mmoja mmoja, jina lake ni nani na branding yake hasa name ambayo anaitumia kwenye masuala ya football ni nani? Inakuwaje?
Bana fresh.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Wewe unaitwa kama nani?
Mimi nafahamika kwa jina la Kiwale.
Kiwale, si ndio? Shabiki kindakindaki wa Simba.
Kabisa, shabiki, sio shabiki tu, mwanachama wa klabu ya Simba.
Bana ndugu yangu hapo, wewe unaitwa nani?
Da, jina langu maarufu Baba na Mwana.
Baba na Mwana.
Ya.
Kwa nini uliamua kuchagua Baba na Mwana?
Mimi nilikuwa nabeba mtoto mgongoni, kwa nimejipa jina Baba na Mwana Kama utofauti wa mashabiki, sio jua.
Kama utofauti.
Yeah.
Kiwale wewe ni jina la nyumbani umeamua kuchukua kabisa na kulitumia huku huku au ni AKA pia ulijipa?
Hili ni jina la nyumbani kabisa. Yaani ukija hata nyumbani ukiita Kiwale, kwanza hata Kiwani mtu akisikia Kiwale anasema Kiwale ni mtu fulani, umeona. Kwa hiyo Kiwale ni jina ambalo la kifamilia zaidi. Ni jina langu la ukoo. Ya, kwa hiyo mimi ndio maana hata mwenyewe hata mashuleni nilikuwa naitwa Kiwale, hata makazini Kiwale. Yaani sehemu yoyote jina langu ni Kiwale tu.
Mimi nilikuwa nimeona kwenye michezo tofauti tofauti. Jana nimeona kwenye finali ya Ndondo Cup, lakini pia nimewahi kuona kwenye mchezo wa Dar es Salaam Young Africans uliopita wa klabu bingwa pamoja na ule dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia kwenye michezo ya Simba karibia yote nyie mnakuwepo. Mimi nataka kufahamu kwanza, kwenda kwenye michezo ya Yanga hii ambao ni wapinzani wenu, haijawahi kuwaletea shida kwa mashabiki wenzenu wa Simba Sport Club?
Hiyo kwa sasa ndio inatuletea shida sababu wamejitokeza mashabiki wengine ambao kidogo akili zao naona itakuwa si nzuri sana, si watu wa mpira. Ndio maana kidogo naona sasa hivi wanatuletea shida. Kama juzi tulikuwa tumeenda somewhere, siwezi kusema sana ni sehemu gani. Ilitokea tafaruku kidogo, ikabidi ile sehemu tuondoke kwa sababu mashabiki wa Simba wengine walikuwa wanatumia akili kidogo. Lakini bado inaendelea kutuletea shida, ila nadhani sisi tunawapuuza watu wa staili kama hiyo. Si kwetu, si ati tunaona ni kitu cha kawaida watu, kwa sababu huwezi kumzuia mtu namna anavyoongea. Kuna mashabiki wengine wanaongea wanatusi, lakini sisi tunaongea kitu real kwa sababu tunafahamu mpira, tunaongea kifootball, tunaongea mambo yote yale ambayo mpira ambayo na mambo yanatukwaza kwenye klabu yetu tunaongea. Kama kuna kitu tunashauri, unajua ushauri sio mpaka labda elimu yako iwe sijui una masters sijui nini, hamna. Upeo tu kwanza ina kusupport kuongea ukweli na kuwa na busara kushauri kila kitu ambacho naona hichi kimekosewa. Kwa hiyo sisi ni watu wa mpira, tunafuatilia mpira na ndio maana tunaamua kuongea vile vitu ambavyo vinaenda moja kwa moja kwenye uongozi wetu wa timu. Kwa hiyo wale watu wanaosema sisi labda ni mashabiki wa Yanga, labda tunawaambia sisi ni mashabiki wa Simba, ila tunaupenda mpira. Jana mwenyewe umetushuhudia tulikuwa kwenye Ndondo Cup. Tumeenda kuangalia nini? Mpira. Uwanja ule wa Ndondo Cup umejaa. Watu wote walikuwa pale ni watu wa mpira. Watu wameenda kuangalia mpira na ndio maana sisi tuko katika grupu la watu wa mpira. Mechi ya Yanga ikicheza sisi hatukosi, Singida ikicheza hatukosi. Sasa sisi ni watu wa mpira. Tunapenda kuangalia mpira live, si unajua? Yeah, ndio maana unaona sehemu yote ya mpira sisi tunahudhuria. Shida hao wanatuletea shida ndogo ndogo, sisi tunawapuuza tu, kwa sababu mimi sidhani kama mtu akiongea maneno kwamba mimi yatanibugudhi au yatanifanya chochote. Na waona tu ni watu ambao mwanadamu huwezi kumzuia kuongea. Kwa hiyo ndio maana tunawaacha waendelee kuongea. Sisi tunaendelea na mambo yetu. Kama tuna jambo la kushauri timu yetu tutashauri. Kuna kitu cha kuongea kwenye klabu sisi tutaongea. Yeah, I don't mind mtu akiongea nini.
Baba na Mwana, wewe hii changamoto unaichukuliaje hasa wewe kama shabiki wa Simba, alafu kuna baadhi ya mashabiki wengine wanakusonta wanasema bana wewe unaweza kuwa ni shabiki wa Yanga ila tu unatumika upande huu. Changamoto kama hii kwa sasa unaepukana naje, yaani unaikabili vipi hasa?
Kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, so mwanadamu. Pia mashabiki wajue kwamba mimi nikiangalia mpira kwenye TV si enjoy. Yaani katika kitu ambacho nishashindwa kuangalia mpira kwenye TV. Hapa penyewe unavyoona hapa na haha nitafute nauli ya kwenda Zambia. So kwenye TV mimi nakuwa na pressure. Na mimi sikufichi, mimi napenda mpira tangia nilikuwa mtoto. Kikubwa tu wajiulize tu kwamba kwa nini ukizaliwa unashabikia Yanga na Simba? Na wakati kuna timu zaidi ya 15 zipo hapa. Yote kwa yote yanakuja, hizi timu sio vita na hizi timu ni za ulisi. Kwa hata kama mtu ataniambia mimi ni Yanga, lakini nikawa nimevaa jezi ya Simba, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi sipo Simba labda kwa maslahi. Mimi nipo Simba kwa kuipenda mwenyewe toka moyoni. Na ndio maana hujai kukuta labda tumekaa tunaomba jezi.
Tunatafuta pesa zetu, tunanunua wenyewe, tunanunua tiketi kwa pesa zetu wenyewe. Na uwezo ukatukuta labda tukiwa uwanjani pale, utatukuta labda tumekaa mzunguko, ni kitu ambacho hamna. Tunakaa VIP kwa sababu tunaipenda timu yetu, tuweze kuona wachezaji wetu wanavyopambana. Kikubwa tu watu wanachotuchukulia labda kwamba labda watakuwa ni Yanga nini, hamna, kwamba tunaongea labda maneno ya ukweli. Mwingine anachukulia yale maneno kwamba ni vita, hamna. Nchi hii kila mtu yupo huru, isipokuwa tu kuna kitu unaweza kukiongea ambacho kwa kuchapia. Unajua Simba na Yanga ni kama watani. Anavyofanya vizuri unamchapia hivyo, ila imradi tu unavyomchapia yeye kuna siku atajisahau, alafu naye ataumia zaidi, tayari wewe unasonga mbele. Kwa hiyo ndio hicho kitu inabidi wakigundue. Sisi tunaongea tu kwa ajili ya kufurahishana, lakini sisi ni washabiki wa Simba na tunaipenda timu yetu. Yeah.
Kwenye magrupu ya huko ya Simba ambao najua mpo kwenye magrupu ya mashabiki wa Simba, pengine mshatolewa labda au wanazungumza nini hasa kwenye swala zima la viongozi ambao wanaongoza hayo magrupu, wanataka kuwatoa pengine au wanawashauri nini?
Hapana, hapana. Kwenye magrupu sidhani kama kuna grupu ambalo wamewahi kutuposti sana. Kuna mtu tu mmoja tu, na huyo mtu lazima tumweke wazi kwa sababu ni mtu ambaye kwanza yeye ana followers wengi sana. Ana followers wengi sana na hatujui labda anaisa Simba, hatuwezi kujua. Huyo anajiita Simba Tanzania. Kwa ni mtu ambaye kidogo aliposti. Sisi kinachotuumiza sio kutuposti. Kinachotuumiza sisi ni yale maneno kwamba tunaenda kwenye mechi za Yanga nyingi, kwenye mechi za Simba hatuhudhurii. Sasa ndio hicho kitu kilituumiza sana kwamba huyu mtu ni nani? Kwa sababu sisi mechi za Simba iwe Tanga iwe mkoani tunaenda. Labda yeye ndio sio shabiki wa Simba, kwa sababu unaweza ukawa unamjaji mtu kumbe wewe ndio sio shabiki wa Simba, kwa sababu sisi tunaamini na ushahidi tunao. Hata ukimuuliza Kimzi Wanda yule tulikuwa naye Tanga, Dr. Mohamed tulikuwa nao Tanga, umeona? Kina Mediali tulikuwa nao Tanga, kina Tobias tulikuwa nao Tanga. Sasa yeye ni nani anayekwambia sisi tunahudhuria mechi za Yanga kuliko mechi za Simba? Kwa hiyo ndio hicho kitu kilituumiza sana kwamba labda na nia mbaya na sisi. Na basi tu kwamba sisi yani unavyoona hivi, sisi tuko tayari kwanza tunataka tuonane naye ana kwa ana, labda anaweza akatuambia kitu ambacho kinamuumiza kwenye nafsi, kwa sababu Simba iko ndani ya Tanzania, Yanga iko ndani ya Tanzania, KMC iko ndani ya Tanzania. Kwa hiyo KMC akiwa na mchezo na Yanga nisende kuangalia kwa sababu nisubiri Simba acheze. Sasa ukitengeneza hicho kitu, maana hiyo mpaka itakavyotokea kwamba labda timu ya taifa kama hivi wachezaji wameitwa wanne Simba Sports, sawa. Kwa maana hiyo labda Yanga wako wengi, Azam wako wengi, itakuja itokee kwamba mimi sasa naendaje kuangalia timu ya taifa wakati wachezaji wangu hawapo? Hamna kitu kama hicho, mpira uko hivyo. Kwa tunawashauri tu baadhi ya watu ambao wanatuchukulia sisi vibaya. Sisi tunapenda mpira na tunasema kitu ambacho tunakiona. Kwa nini? Wewe mwandishi wa habari ukinihoji, bwana unaonaje Yanga? Wamecheza vizuri, lazima nikwambie wamecheza vizuri, wameshinda ushindi wao mkubwa. Lazima tusifie kile kitu ambacho umekiona. Siwezi nikadanganya au nikachapia kitu ambacho sijalizishwa nacho. Kwa ni vitu ambavyo lazima tuviweke wazi, imradi hata mchezaji mwenyewe akiona, hata kiongozi anaona da, kweli ama bwana anaongea kitu ambacho kiko fair sana. Naamini, na ndio maana unajua unapomsema mtu anabadilika. Hakuna msimu mbaya ambao Kibu Denis alipitia Simba kama msimu wa mwaka juzi. Kibu amesemwa sana na tumemsema sana Kibu Denis. Lakini mpaka sasa hivi leo hii Kibu Denis ni ruru ya Simba. Kwa kila kitu lazima kisemwe na kikae vizuri. Yeah.